Mnavyoona tumekusanyika kwa ajili ya kliniki yetu ya ardhi ambayo tulitangaza kwenye vyombo mbalimbali vya habari wiki iliyopita kwamba tungeanza leo tarehe 6 hadi tarehe 11 mwezi huu. Leo ndo siku yetu ya kwanza, kama mnavyoona kuna wananchi, mwitikio sio mkubwa sana kutokana na hali ya hewa, lakini pia ni siku ya kwanza. Na mpaka sasa tunapozungumza tumeshapokea wananchi 113 na tunaendelea kuwahudumia. Kama lengo la kliniki yetu ni kuwahudumia wananchi kwa wepesi, haraka na kwa uwazi zaidi, lakini pia kutoa maamuzi ambayo yatawezesha mwananchi kufikia mwisho kwenye changamoto zake mbalimbali. Tunasikiliza na kutatua kero na migogoro mbalimbali ya ardhi. Tunaandaa na kutoa hati miliki kwa wananchi ambao wameshindwa kupata hati zao kwa muda mrefu, lakini pia tunatoa ankara kwa ajili ya malipo mbalimbali ya kodi. Tunatoa ushauri kwenye ujenzi na vibali vya ujenzi, lakini pia ushauri kwenye wananchi ambao wana changamoto mbalimbali au wana kesi mbalimbali za ardhi mahakamani. Wito wangu, tunaendelea kuwakaribisha wananchi wote waendelee kufika ili tuendelee kuwahudumia. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma zao zile ambazo wamekwama kwa muda mrefu. Kwa hiyo tutakuwepo kwenye viwanja hivi kuanzia leo mpaka siku ya Jumamosi. Na tunatamani kila mwananchi ambaye ana changamoto afike ili tuweze kumsikiliza na kumhudumia. Hii ni awamu ya pili ya kliniki. Kliniki ya kwanza tulifanya mwezi Oktoba mwaka jana na tulipokea takriban wananchi 1500. Na nieleze tu wakati wa kliniki ile, ndani ya ile wiki 75% ya wananchi mpaka 80% tulimaliza kuwahudumia changamoto zao. 20% zilizobaki tuliendelea kuzifanyia kazi, na hivi ninavyozungumza hatuna malalamiko yoyote ambayo hayajafikia mwisho. Kwa hiyo tuwahakikishie wananchi kwamba wakifika kwenye kliniki, chochote ambacho atakileta kwetu tutakifanyia kazi na tutahakikisha kwamba kinafikia mwisho. Sambamba na kliniki hii, tunawahamasisha pia wananchi kufika kwa ajili ya kulipa kodi ya pango la ardhi. Kama tunavyofahamu, kodi ndio msingi wa maendeleo ya nchi yetu, na moja ya eneo ambalo ni muhimu sana katika kukusanya kodi ni kwenye eneo la ardhi. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi, sio tu tunakusanya, lakini tunatoa elimu kwa wananchi namna ambavyo wanaweza wakalipa wenyewe. Tunawapatia zile ID namba zao, na akiweka fedha kwenye simu anaweza akaingia kwenye simu yake na akajikadiria kodi yake na akalipa bila kuja ofisini kwetu. Tunatoa elimu hiyo ili tuwapunguzie wananchi mzigo au gharama za kutoka majumbani mwao na kuja ofisini kwa ajili ya kufuata ankara kwa ajili ya kodi.